Tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Wewe uolewe, usiolewe, mimi sishughuliki na kitu chochote kwa taarifa yako. Tabia zako zilinishinda mpaka kwenye shughuli yako sikutaka kuja. Nafikiri shughuli hiyo mimi sikuisikia. Nilisikia vizuri. Ingekuwa wewe umeniona mimi dada yako. Kweli tumezaliwa tumbo moja, usingekuwa unanifanyia mambo yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo mimi niliona shughuli yako bora kuliko bora mimi ulioniachia huko nyuma na ubaya na mavi ulionipaka wewe.
Unanikera kama nini? Nenda, hebu twende ukachukue nguo zako ufue. Achana na haya mambo, uongo mtupu. Twende. Unaona? Kama tabia yako. Nakwambia twende, umesimama. Twende. Twende.
Wewe kibibi wewe, mamangu. Biaja. Koku, wewe kibibi. Wewe. Wewe kibibi. Kibibi. Mama. Biaja. Baba.
Chi! Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri.
Hivi vipi? Mara nimechanganyikiwa. Oh.
Yaani Biaja nakwambia wewe acha tu. Tumefika hapa
Sasa mbona unanichanganya tatu basi niambie nini? Kafanya nini?
kibibi ujauzito wake umeharibika.
Unasemaje wewe? Wewe hivi unajielewa kweli wewe? Mungu wangu. Jamani, sasa mbona mambo yanazidi kuharibika hayo? Umeharibika haribika vipi ujauzito huo?
Yaani mimi hata sielewi.
Ah, mipango yangu ya hela ile. Yaani najiona kabisa naenda kufeli yani. Yaani nimefeli yani kabisa kwa uzembe wa kwenu nyinyi.
Biaja unafeli kivipi sasa?
Wewe ni mimi uangalie mimba ya kibibi ilivyoharibika, nitaacha mimi kufeli?
Kufeli katika nini?
Mimba ya kibibi mimi kwangu mimi ni pesa. Tuna pesa ya maana tu.
Yaani Biaja, mwenzako anahuzunika amempoteza mtoto wake, wewe unawaza masuala ya pesa kweli?
Sasa yeye akiwa anahuzunika kumpoteza mtoto, mimi ndio nimepoteza kitu muhimu, nimepoteza pesa. Mimi nimeipoteza pesa kwa kibibi, usinione hivi. Na nimechanganyikiwa mwenzio, usinione. Yaani mpaka na hapa sielewi, nasikia pressure tu. Wewe unafikiri jambo dogo la kupoteza hela? Mipango tayari ishakamilika kila kitu. Siku hizi hivi nilikuwa naingiza hela ya maana tu.
Ina maana ulikuwa unataka ule kaka ahudumie hiyo mimba, alafu wewe unaingiza pesa.
Mimi sio masuala ya kuhudumia, mimi pale mpango tulishamalizana, masuala ya hela yaendelee, hivi tuache hayo. Ndugu yangu, una mtu yoyote, rafiki yako yoyote ambaye yani kavurugika, amtie tu mimba alafu amuache.
Biaja anacheka kama vile mazuri. Hapa nina huzuni lakini inabidi tu nitabasamu mwenzangu. Mbona maneno yako ya ajabu lakini?
Kwako wewe Mangonga ndio unaona kwamba mambo hayo ninayoongea mimi ya ajabu, lakini mimi nina maana nayo, nayaona mimi yako sahihi. Natakiwa yule kibibi apate mimba, tuendelee kusisitiza yule ndugu yake bwana yule alokimbia. Maana ilikuwa mipango ya ile ishanyooka kila kitu. Yaani mimi nimezidi kuchanganyikiwa tatu. Mbona mnakuwa nyinyi wazembe?
Kwa mimba ya kibibi ulikuwa unataka kuitumia kama vile mtaji kwako.
Sio kuitumia, yani tayari mambo yalikuwa nje nje. Ndio maana mimi nikasema yule alitakiwa aishi kama bed rest, lakini mna awasaidieni na nyie kazi. Haya, angalia sasa ulivyoniharibia mipango yangu.
Alikuwa msaidii mtu yoyote kazi, ni mipango ya Mungu tu.
Ah. Yaani mipango hii Mungu wewe, mbona mipango hii imevuruga tayari imeshakuwa ya moto moto jamani.
Yaani biaja wewe, lakini unashangaza mamaangu. Umefika hapa hata hujauliza mgonjwa anaendeleaje.
Haya, anaendeleaje kwanza? Mimi kashaniuze tena, yaani gharama zangu nilizozitumia tangia ya za kumpeleka kwa bwana huyo mara kunitoa huko, mimi gharama nilizotumia ni nyingi, afu sina faida yoyote. Bwana abebe mimba huyu. Yaani siku hizi mbili nataka mimi mimba.
Yaani biaja. Kwa hiyo tumtafute mtu.
Yaani nitafuteni mtu yote taka akamwenda wazimu abebe mimba huyo. Mimi usinichekee tatu, mimi nimeshakasirika. Umesikia, sitaki maneno na wewe. Wewe ndio msimamizi wa kila kitu.
Aya sawa, mgonjwa ni hivi, yuko hoi maututi, hamjui anaingia wala anayetoka, ndo kwanza anakorofoka daima.
Atapona huyo, ana muda mrefu, mimi napajua hospitali hii, naijua vizuri tu. Ndani ya muda mchache tu atapona. Mimi ninachotaka ni mimba. Hebu nielekeze pa kulipia hapa, ni huko huko.
Nilikuwa nakutania, mgonjwa anaendelea vizuri. Na sajabu haya maneno yote amekusikia. Huku kwa daktari, malipo yanafanyika huku.
Sawa, lakini wewe kaga hivyo mambo yote hayo umeyasababisha wewe, hata mimba hiyo isingetoka. Yaani unakata ujiongezaji tatu, yani si ukoje? Ah.
Baba,
Pole sana.
asante.
Karibu. Karibu sana, jisikie kama uko nyumbani. Kikweli mimi ninafarijika sana, maana toka umekuja wewe nyumba yangu yote inapendeza. Iko safi kila mahali. Barazani, wani huko ukumbini, steam kote kuko kuzuri. Sasa nakuomba ukishamaliza kupiga deki hapa, utaenda kupiga deki chumbani kwangu, sawa? Na imani utafanya kazi vizuri kabisa. Yaani kuwa na amani. Kiukweli nimependa utendaji wako, nimependa sana unavyofanya kazi, unaamka mapema, kila kitu kiko sawa.
Sawa baba,
Nadhani utanisaidia sana katika maisha yangu ya kazi hapa nyumbani.
ndo majukumu yangu baba, hata usiwe na shaka. Nikimaliza tu hapa haraka haraka nitakuja huko.
Haina neno, nashukuru sana.
Aya.
Mimi niko naendelea na kazi.
Aya baba.
Asante.
Daki bibi, pole muno na matatizo ya hospitali.
Niambie mdogo. Asante, nashukuru, lakini inaendelea vizuri. Najisikia vizuri sasa hivi, haina shida.
Hata mi naona.
Ehe, vipi we matatizo yako na Muli? Mmefikia wapi?
Yo, mwenzangu. Yaani we acha tu. Hivi unajua kibibi, mimi sina mahusiano yoyote na Kipara. Yaani wala hata mimi mazoea naye sina. Mimi tu nikitokaga hapa, nikikutana naye kule, ananiita shemeji, shemeji ananitania tania. Basi. Lakini mimi kila nikimwambia Muli, yeye hanielewi. Hati sababu tu alinikuta mimi nimesimama na Kipara juzi. Umenielewa? Sasa yeye anang'ang'aniza mimi na mahusiano na bwana yake, wakati Muli mimi namuheshimu, namuona kama dada yangu. Alafu na tena alinikuta mimi nimesimama na huyo Kipara, akawa ananiuliza, huyo Kipara ananiulizia huyo huyo Muli. Hivi unaona?
Sasa mnatakiwa mkae chini mliongee hili swala muyamalize. Kwa sababu kwanza mkumbuke sisi hapa ni kama familia moja. Yaani wote ni kama watoto wa Biaja. Na pia tumekuja hapa kufanya kazi. Sio haya matatizo yenu ambayo mnawaleta, hatujaja hapa kufuata wanaume. Lakini pia mwisho wa siku haya matatizo yenu inaweza katokea mtu mmoja akamwekea sumu mwenzie kwenye chakula, mambo akaja kuwa mengi hapa. Tukamtia shida Bihaja wa watu. Na wengine sisi tukaja kubebwa tena kwenda kutoa ushahidi. Hebu fanyeni muamalize matatizo yenu.
Sawa, lakini mimi sina shida, sema ko kamuli nako nikakorofi korofi korofi tu. Yaani
Lakini mwanzo nyinyi mlikuwa mashoga wakubwa tu.
sasa ndio yani kenyewe akaeleweki eleweki, lakini mimi ni shoga, unajua. Basi sawa, we ukarare sasa eti.
Ah, taifa kweli niende nikapumzike, maana ni kidogo nasikia kama nimechoka choka hivi.
Daki bibi, mimi miguu yangu inawashawasha hapa, nataka nitoke nikasampe.
Wewe tena kumekucha.
Hey. Hey, mwenzangu.
Unataka kugombana na Bihaja.
Tampiga chenga chenga. Si unajua mimi ni danadana.
Yaani wewe mtoto una shida sana.
Hey, mwenzangu hii ndo Dar es Salaam nimeingia, lazima niijue. Kulale.
Haya, lakini ujitahidi uwahi kurudi kabla Bihaja. Si unajua tena Bihaja mambo yake kabla hajajua kama umetoka.
Hawezi kujua.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Mama.
Poa.
Ha? Na si haba. Unajua nini Semeni?
Eh.
Ya light kama mimi ningepewa kwamba nitoe tuzo katika wafanyakazi bora ambao wamewahi kuingia hapa ndani kwetu, basi tuzo hii ningekupa wewe.
Kwa nini?
Unajua Semeni, tangu umeingia humu ndani, kimekuja nuru mpya, umekaa kwenye moyo wangu, kila nikilala unakuja kwenye taswira, yani mpaka sielewi kiukweli. Unajua katika wanawake ambao naweza kusema nimewahi kukutana nao au yani nashindwa kuelekea, yani jinsi ya kuelezea, lakini wewe ni mwanamke bora sana kwenye maisha yangu na nimeenjoy kukutana na wewe. Ni mwanamke ambaye sijai kukuona kabla, na leo nimekuona, naridhika, nafurahi, na enjoy. Semeni ni mzuri. Semeni wewe. Mama, mimi nikaa hapa hapa kwenye roho. Subiri usijali, nakutoa kitu.
Shikamoo baba.
Baba.
Mwambe.
Na.
Nifuate.
Muli! Muli!
Hey!
Njoo mara moja.
Kibibi.
Pole.
Ah, yani nalala hadi nachoka huko ndani jamani.
Na wewe tena ulizoea kuzurura.
Yaani bihaja alichonifanyia leo. Acha kabisa, niambie.
Muli. Hivi kwa nini wewe na Koku msimalize matatizo yenu? Mnapata faida gani? Kiukweli mimi nimeongea na Koku na kanieleza vizuri tu na nimemuelewa. Na kama Koku angekuwa kweli ana mahusiano na Kipara, mimi angenieleza. Kwa sababu Koku mimi siri zake nyingi ananiambia, hanifichi yule mtoto. Lakini nimemuuliza hapa na kanielezea hana mahusiano naye kabisa. Na mimi namuamini.
Ah. Unamwamini?
Kwa sababu hajanificha na hana kawaida kunifichaga matatizo yake.
Kwa hiyo kila kitu mtu anachokwambia kwamba unakiamini kwa sababu tu amekuaminisha na unamwamini. Kirahisi tu, si ndio?
Muli.
Ipo hivi. Kibibi. Mimi na uhakika kabisa wale wana mahusiano. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu. Mimi nimewaona mwenyewe kwa macho yangu, wala sijasimuliwa na mtu. Bora ingekuwa nimesimuliwa, lakini nimeona mimi mwenyewe, nimewashuhudia. Wapo uchochoroni wenyewe, wamejibanza wenyewe dada, wanaona kama vile hawaonekani. Bibi yule nakwambia kajiegemeza kwenye ukuta. Na yule bwana kamwegemea hivi, nakwambia wanazungumza, unafikiria mimi kipofu? Hata sawa siwezi kusoma, lakini picha nikiona hivi naielewa vizuri. Kwa hiyo yule pale mwenzio anajiongelesha tu ili kwamba umwamini kwamba ajione ni mtu bora, ajione ni mtu mzuri. Wale wana mahusiano, wala hata sikudanganya. Yaani haina hata kupindisha.
Naam mzee.
Mwambe.
Naam.
Kuna jambo nataka nikwambie. Maana kila ninapokaa kukufumbia macho bila kukuambia, unazidi kuharibu mazingira yangu na maisha yangu kwa jumla. Naona kila ninachokitengeneza mimi wewe unakiharibu. Nimekuangalia kisema hapana, wewe kijana wangu lazima nikuambie, nikuelekeze kwa hayo unayofanya hapa ndani kwangu.
Mimi nimefanya nini sasa?
Unajisaulisha, yaani ufanya hujui. Hivi ni nitaita wafanyakazi wangapi hapa? Kila mfanyakazi nikimleta wewe unaniharibia.
Mzee ushaanza tena.
Mfanyakazi wa kwanza nimekaa naye hapa, wewe ukamfanya hivi, ukamtongoza, ukamtia ujauzito, ukamzalisha, mwisho wa siku dhahama na baba mimi namlisha, si pesa za hospitali, si nguo za mtoto, mimi hapa.
Lakini mzee si aliisha hayo.
Na huyu wa pili naye hivyo hivyo. Sasa kaondoka, huyu sasa watatu. Tabia ndio ile ile. Mwambe, naomba unisikize kwa makini.
Sihitaji tabia yako ya kishenzi katika nyumba yangu. Naomba unisikilize. Hapa nyumbani kwangu mimi. Fuata masharti unaoambiwa katika nyumba.
Sasa mzee mimi nilikuwa naongea naye tu pale jikoni, nilikuwa namuuliza mzee naye bwana.
Mwambe, mimi mtu mzima. Uliyaona wewe, yani naona mimi wewe hujayaona. Ambaye naona mimi tunaona wote. Humo mimi nimepita baba. Kuna ukaaji kwamba hapa nasalimiana, hapa naomba mambo fulani. Mazungumzo yale ya mahaba. Sio kusalimiana. Sasa hapa takushinda. Sawa? Hapa bwana bora uondoke. Vinginevyo katafute kazi ukapate chumba chako.
Sasa mzee mimi ndio wapi sasa?
Kwani mimi niko nimezaliwa na nyumba? Mimi nitafuta nikajenga nyumba yangu, na wewe tafuta ujenge nyumba yako ili ufanye mambo yako. Ukitaka kukaa hapa kwangu ufuate sheria na amri. Sawa eh? Unayemuona hapa mheshimu, ni mfanyakazi. Si kama dada yako yule. Hata kama unamtongoza.
Sawa nimekuelewa.
Sio unaelewa, uwe na heshima, umheshimu kama dada yako. Mimi namheshimu kama mwanangu, binti yangu yule, namheshimu. Wewe si dada yako yule. Iweje unamtongoza tongoza?
Sasa basi nje hapa si nimekuelewa.
Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.